La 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 la.
Oi, au kwanza kabisa nianze na neno samahani kwa hiki ambacho nitaenda kukisema. Au ninaweza nikawakwaza watu, lakini pia naweza nikawa na make sense. Nikiwa na make sense, poa, utalichukua na kulifanyia kazi. Nikiwakwaza, samahani, lakini ni lazima tuongee kwa sababu lengo langu au sio kuwadharau, kuwavunjia heshima, la hasha, hapana, sina lengo hiyo. Lengo langu ni kujaribu kuwakumbusha kwamba ile heshima walioitengeneza kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, aidha waendelee kuimaintain, ibakie hapo hapo, wafe nayo, au waizidishe ili waendelee kuheshimiwa na kuheshimika na watu wengineo na vizazi na vizazi. Nazungumzia wasanii wa zamani. Najaribu kutafuta neno zuri au jina zuri ambalo litawasuit na ambalo halitawakwaza pia, kwa sababu wengi hawapendi kuitwa legends, lakini ndo hao wanaojaribu kuwazungumzia legends, wakongwe, wasanii wa zamani, ile 2000 kurudi nyuma, 2005 kurudi nyuma huko. Mnatu disappoint sana fans wenu jukwani. Mnapopewa mic na kupanda pale jukwani, wengi wenu, sio wote, baadhi yenu, lakini wengi, yani kama 75% wengi, lakini sio wote, kuna baadhi wako poa. Wengi wenu mnatu disappoint sana mnapokuwa jukwani kwenye performance. Delivering yenu hapana, haiendani na zile expectations zetu sisi kama fans. Kwa muda mrefu kumekuwa kuna malalamiko mengi sana. Mimi naongea kama shabiki, naweza nikawa sahihi na pia naweza nikawa natoa mpira nje. Lakini kwa muda mrefu kumekuwa kuna malalamiko mengi kutokana na tabia iliyopo kwamba shows wanapewa watu fulani, shows wanapewa watu fulani. Lakini wengi wa wanaolalamika ni wasanii wa zamani, hawapati nafasi. Na unaweza ukaona soko letu lilivyokuwa gumu. The only platform ambayo msanii anaweza akaitegemea na wengi tunaitolea macho ni kwenye shows tu. Huko kwenye ma digital platform kuuza huku bado hatujawa vizuri sana, ndo tunaelekea huko. Pengine generations zinazofuata ndo zitafaidika na hichi kitu ambacho sisi tunachonga barabara sasa hivi. Kwa hiyo wengi wasanii wanaangalia sana ingizo lao kwenye shows. Kwa hiyo malalamiko walikuwepo kwa muda mrefu, shows wanapewa kundi fulani, shows wanapewa msanii fulani. Lakini mimi najaribu kujivika viatu vya mdau, achilia mbali tu kwa shabiki, mdau au mimi nayekupa shows. Unaposhindwa kudeliver vile ambavyo nili expect ama vile ambavyo fans wanataka, ni ngumu sana kuendelea mimi kukupa shows. Na nikiendelea kutokupa shows, wewe utaendelea kulalamika tena, kumbe ukipewa haufanyi vizuri. Kwa nini? Kwanza, moja, wasanii wa zamani ni kama wamesahau nyimbo zao. Na hili nimejiuliza sana. Sio jana tu kwenye show ambayo ndo imenisukuma kuongea hichi kitu ya Serengeti Festival iliyofanyika Dodoma. Hapana. Hadi shows nyingine nyuma nyuma, hadi makampeni na waona wengi hiyo kitu tuna lose. Hawaimbi, iwe verse yake iwe chorus, anakuwa haimbi. Badala yake anatumia muda mwingi ku hype. Ana hype tu vibe, mikono juu, mikono juu, akipanda kulia kushoto, kulia kushoto. No, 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 no. Hiyo sio show. Sasa najiuliza wamesahau vipi nyimbo zao wakati kwanza asilimia kubwa hawafanyi live. Tunasahau mashairi, tulifanyie kazi, tusikize nyimbo zetu, tuzifeel. Tukifika pale jukwani tukamue, achana na mambo ya DJ Zuia, unaanza kutoa tena hotuba, afu DJ anapiga nyimbo, ikipigwa mikono juu, kelele za mikono juu zinakuwa nyingi kuliko ile delivering. Sasa mtu unashindwa hata kuimba, unashindwa kurap, haiko sawa. Sio kwa nia mbaya na wala lengo langu sio kuwa disrespect. Lengo langu ni kujenga hii industry. Samahani kama nitakuwa nimewakwaza, lakini mimi niko so disappointed. Hamna shida ya kuwataja majina, lakini mimi najua hata fans, sababu sinaona YouTube pale comments nasoma the way fans wanavyotiririka kwamba fulani kazingua, fulani kazingua. Tujaribu kufanya hata sisi wengineo pia, sio kama tuko smart sana kwenye show, no, no, lakini pale ambapo tunaona kuna pungufu tunaambiana, kama vile ambavyo sisi tukikosea tunaweza kuelekezwa.
La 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 la.